Mtindo wa kipekee wa mziki wa densi Amapiano unasikika katika vilabu, majumbani, kwenye vinyozi na hata kwenye sherehe nchini Afrika Kusini. Na sasa mtindo huo umesambaa na kupendwa kote barani Afrika na hata katika mataifa ya Magharibi. Neno amapiano linamaanisha piano, ila hakuna anayejua kwa uhakika mtindo huo ulianzia wapi. Waafrika Kusini walianza kuusikia mtindo huo muongo mmoja uliopita na wanauona kama tamaduni ya Afrika Kusini.
Who shot? Okay, Majozi. He's really dope.
Msanii wa Amapiano Kamo Mphela alipata umaarufu mwaka 2018.
Yes, I got down cheese and everything.
Ametumbuiza kote barani na amewahi pia kutumbuiza katika jukwaa la London's Boiler Room, jukwaa la kimataifa la utangazaji mtandaoni.
Like, you just always have to be on your toes, especially when you just trying to make something new.
Kulingana na Mphela, Amapiano ni mchanganyiko unaojumuisha kwaito na mziki unaojulikana kama house music, mtindo wa miaka ya 90.
You can be one kid in the back room creating a hit, and the next day you're a superstar. Yeah, Amapiano. Amapiano is a whole culture movement. I don't want to say it's just the sound because it gets influenced by so many other stuff that are like just part of the hood lifestyle. Amapiano is part of dance. It just speaks, it's a global language because you can have rappers on Amapiano. You can have jazz musicians. So it's not like necessarily you have to be a rapper to be on. We were always told, well, when I studied, it's like, no, have music in English. But Amapiano is changing that. You actually don't have to have music in English, and people actually know the lyrics. Like somebody, a Portuguese person, knows your lyrics. They don't even know what you're saying. And that's the craziest mind blown that I went through. I even cried on stage because I was just like, damn, like, we at this level, dude. People who don't know you but actually know you and believe in you. For me, that was the craziest one. Yeah.
Amapiano, jina kutoka lugha ya Kizulu ikimaanisha piano, mtindo uliokubalika kote, ndio zawadi kutoka Afrika Kusini kwenda ulimwenguni kote. Maureen Medza, Mwanzo TV.